Kivuko hicho kinachomilikiwa na kampuni ya Kamanga Ferry Limited chenye uwezo wa kubeba abiria 200, tani 500 za mizigo na wafanyakazi 10 kimefanyiwa ukaguzi na afisa mfawizi wa SUMATRA mkoa wa Mwanza Captain Michael Rogers Mei 2 mwaka huu, ambapo kimegundulika kuwa na dosari mbalimbali ikiwemo cheti cha meli hiyo kuisha muda wake tangu Aprili 30 mwaka huu.
Pia cheti chao kimeisha mwaka jana Juni. Unaona, walitakiwa kuandika barua ya kuja kukaguliwa, walikaguliwa wakaandikiwa mapungufu, hawakufanya, wakawa wanatudanganya kwamba wanafanya na nini na nini, wanataka kuomba extension sijui vitu gani, yani ujanja ujanja tu. Lakini sasa tukachoka kwamba likitokea likizama hapa, nadhani wa kwanza ni mkaguzi na kuja captain na kuja hivyo. Kwa sasa uongozi wa pale ndio ukawa na kaidi, na meli tumeambia isimame, lakini haisimami.
Stanley Mwakaringa ni nahodha wa kivuko cha MV Orion 1, anasema wao hawajakaidi agizo la SUMATRA na wala hawana mpango wowote wa kutumia meli ya MV Orion 2 ambayo ni ya mizigo kama inavyodaiwa na baadhi ya watu kusafirisha abiria, huku meneja wa kampuni ya Kamanga Ferry Limited Faustini Elikana akiweka wazi ripoti ya ukaguzi uliofanywa na maofisa wa SUMATRA mara mbili kwa nyakati tofauti.
Katika ukaguzi waliokagua kuna mapungufu ambayo wameyaona ambayo waliyatolea kwamba yarekebishwe. Ndio hayo yalikuwa amekuja leo sasa kuyaona, je, yamesharekebishwa hayo mapungufu.
Baadhi ya abiria wanaotumia usafiri wa majini kati ya Mwanza na Kamanga wamedai kwamba kitendo cha mkaguzi wa SUMATRA kutoka makao makuu Dar es Salaam, Mhandisi Edison Chalamila, kuruhusu kivuko hicho kuendelea kutoa huduma licha ya kukutwa na makosa 13 kinaonyesha udhaifu wa mamlaka hiyo katika kusimamia sheria za vyombo vya usafiri wa majini.
Imeshatolewa tamko kwamba serikali hiki kivuko kina ubovu, natakiwa ijende kitafanyiwe matengenezo, na sasa hivi bado kinaendelea kufanya kazi. Siku ikaja kuzamisha watu itakuja kufanya kama vile ndugu zetu wale wa Bukoba, kwa sababu hii imeshatolewa tamko kwamba nikatengenezwe, itakiwa kiende kitengenezwe, alafu ije kiendelee na kazi, kwa sababu akishapotea kwamba kimezama au hautakuja kumwona hata mtu yoyote hapa.
Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu ni kivuko cha MV Orion 1 ambacho mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imeamuru kisimame mara moja kufuatia kubainika na makosa 13, lakini ukaguzi huu umefanyika kwa kuhusisha wamiliki wa kivuko chenyewe pamoja na mamlaka ya SUMATRA. Nikiripoti kutoka katika kivuko hiki cha MV Orion kilichopo Kamanga jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.